Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa na mliohudhuria katika dua hii ama katika kongamano hili, mimi leo sitakuwa mzungumzaji. Leo nataka tufanye sana dua, kwa sababu leo ni Jumatatu. Leo ni siku ya Jumatatu, ndo siku aliozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale wataalamu wa elimu ya nyota, Jumatatu anasimama Kamal. Wale wataalamu wa elimu ya nyota, Jumatatu anasimama Kamal, mwezi, na ni moja kati ya siku bora sana za mafanikio. Nataka nikuambie, hata watu wenye nyota inayoangukia siku ya Jumatatu, mara nyingi watu hawa wanakuwa ni watu wenye mafanikio sana. Watu wenye nyota zinazoangukia siku ya Jumatatu mara nyingi wanakuwa watu wenye mafanikio sana. Sasa siku hii inafaa kuombwa dua kabla ya adhana ya magharibi. Yaani kama unaweza kuanza dua kabla ya adhana ya magharibi, kisha dua yako ikakufikisha magharibi, alafu wakati wa adhana ya magharibi ukamwambia Mwenyezi Mungu shida yako. Umeanza dua, umemwambia shida zako, baada ya dua unamwambia shida yako wakati wa adhana, basi tarajia mafanikio na kufanikiwa katika unachokwenda kukiomba. Ndiyo maana nataka leo nisiwe msemaji. Leo nataka tuitumie siku hii kwa ajili ya dua. Tuseme inshallah. Jambo muhimu nalotaka niseme, wale ambao mmechukua ile dua ya kwanza yenye kuwekwa 10,000 ndani yake, kama unajiona uwezo wako leo ni mdogo, usiku huu huwezi kupata hiyo pesa na ukaweza kuiweka na ukalala nayo, na kuomba hiyo dua irudishe. Usije ukafanya vitu vikakuongezea nuksi badala ya kukufungua. Na wala kuirudisha sio unyonge. Taratibu tu irudishe, kwa sababu huna. Na wale waliochukua dua ya 5,000, kama unajiona uwezo wa kuweka 5,000 usiku huu huna, naomba hiyo dua irudishe kwa faida yako tu. Usifanye mambo kishabiki, fanya mambo kwa lengo la kutafuta mafanikio yako. Nataka niwaambie, katika dua zile kuna majina ya Mwenyezi Mungu. Majina ya Mwenyezi Mungu ndiyo yenye kuleta mabadiliko na faida ya mafanikio katika maisha ya watu. Majina ya Mwenyezi Mungu ndiyo yanayotibu. Majina ya Mwenyezi Mungu ndiyo yanayosaidia kuokoa. Majina ya Mwenyezi Mungu ndiyo yanayofanya kila kitu katika maisha yako. Na ndiyo maana katika pete ya Nabii Allahi Suleimani kulikuwa na majina 7 ya Mwenyezi Mungu. Majina haya yaliandikwa katika lugha ya Kiebrania. Wagiriki walipokuja kugundua elimu hii, wakabadili majina yale kwa kutengeneza aina za viumbe, signs. Wakabadili zile herufi zote za yale majina, zile za msingi wakaziondoa kutoka katika uhalisia wa majina yenyewe, wakazipa nickname, wakazipa lakabu kwa Kiarabu, au wakazipa majina bandia, wakatumia herufi au wakatumia baadhi ya maneno au wakatumia baadhi ya simbo, alama. Kwa mfano, Katika yale majina saba, jina la kwanza wameliwekea alama ya hash, reli. Hash, reli. Yani inakuwa na 1 1 1 1. Sio nimeeleweka sawa sawa? Yani 1 1 1 1. Zile moja kwenye reli ziko nne. Zile moja kwenye reli ziko ngapi? Nne. Lile ni jina la nne katika yale majina saba, lile ndio la nne katika mpangilio, na limewekwa kwenye mfumo wa reli, lakini wameenda kuelezea kama lilivyo 1 1 1 1 4. Lakini swali linakuja 1 1 1, ukiziandika 1 1 1 1, hizo ukizisoma zinakuwa namba ngapi? 111. Sio nimeeleweka? Zinakuwa 111. Kwa nini 111? Jina lile ukitaka likufanyie unachotaka unalisoma mara 111. Na wazee waliokuwa wakitambua kuyatumia majina haya, alikuwa na uwezo wa kusoma jina hili akiwa amefumba macho mara 111, halafu akifumbua atakuwa pale anapopataka. Mfano, anatoka Mpanda anakwenda Sumbawanga na anahisi saizi ni usiku, na anakokwenda porini kuna wanyama, anakwenda mpaka nje ya mji, anasimama nje ya mji, anasoma lile jina amefumba macho mara 111, kisha anaweka dua, kisha anafumba macho, anatawakali, anasema bismillah, akifumbua macho yuko Sumbawanga. Ndiyo maana wazee wa zamani, wasomi wa elimu ya dini, walikuwa wanaweza kusafiri sehemu. Mnaondoka hapa, mnamuacha na gari, gari imejaa, mzee gari hatukuchukui imejaa, nyinyi mnabaki njiani, yeye mtamkuta kafika. Sasa jina haya ni majina ambayo Wayahudi walijua kwamba Waislamu wakiendelea kuyajua elimu hii wakaendelea kuwa nayo, wana uwezo wa kupambana na ushirikina kwa nguvu kubwa na watashinda vita vyovyote vile. Walichofanya ni kubadilisha elimu ya Waislamu na kuiondoa vichwani mwa Waislamu, alafu wakawatengenezea mazingira ya kuwakataza, kwa sababu unapotaka kumuua paka ama mbwa lazima umpe jina baya, ili kumwandaa Muislamu kisaikolojia asiitumie elimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Wakawawekewa bid'a na haramu. Basi kila jambo katika Uislamu bid'a haramu. Wakati nyinyi mnazozana na bid'a haramu, wao wanatumia hivyo kutengeneza teknolojia. Wanatengeneza simu, unapiga hapa kwa button, unaongea na mtu wa Uingereza, alafu unajiuliza sauti imefikaje. Unapiga picha hapa kwenye video call, unaongea na ndugu yako wa Zanzibar, alafu unajiuliza unamuonaje yeye yuko Zanzibar, yuko hapa. Ile miti yote na watu wote waliopo nyuma yake unawaona. Tena sema huyo si fulani huyo, huyo si shangazi huyo, huyo si mjomba huyo. Ujiulizi swali wewe, hizi picha zinawezaje kufanya kazi hivyo? Nataka nikuambie nguvu ya majina ya Mwenyezi Mungu inayotumika katika viumbe maalum wanaoitwa majini. Ima wanaweza kuwa wabaya au wanaweza kuwa wazuri, na wote wakitumikishwa wanafanya kazi. Lau Waislamu wangejua nguvu aliyotupa Mwenyezi Mungu kupitia majina yake na elimu aliyotupa kuwasimamia viumbe, hakuna Muislamu angekuwa maskini na fukara katika maisha. Lakini si ndo tumekuwa kundi la mwisho, kwa sababu sisi tumetengenezewa ujinga wa kutokuamini yale aliyotupa Mwenyezi Mungu, kisha tunayakataa, tunawaachia hayo ya kizungu hayo. Wazungu walipoyachukua wakabadilisha jina, wakaita white magic. Ukisikia white magic ni nguvu ya ziada anayoitumia mwanadamu kufanya jambo kibinadamu haliwezekani. Hivi nakuuliza swali, humu ndani ya simu kuna kitu gani hasa kinachofanya ukibonyeza tu inakupa majibu salio lako kiasi gani?
Lakini nyota, alama ya star iliyopo ndani ya simu, nyota iliyopo pale ni ile simu yenye alama 5. Kwa sababu nyota ziko mbili. Kuna nyota ya Kiyahudi ina ncha 6 na kuna nyota ya Kiislamu ina ncha 5. Sio nimeeleweka hapa? Alama za nyota ziko ngapi? Kuna 6 na sasa naizungumzia alama ya nyota 5 ambayo nyota yake ina ncha ngapi? Ina ncha ngapi? Ina ncha ngapi? Ncha 5. Na hili ni jina la 5 katika yale majina 7. Yale majina 7 yale, zile herufi 7 zote ziko katika mpangilio. Liko pale namba 1 mpaka namba 7. Ila kujua lipi la kwanza na lipi la pili ni ngumu. Alafu zikawekwa kwa kuvurugwa, ya mbele nyuma, ya nyuma mbele, ili wewe usijue. Na jina la 4 ambalo nimesema herufi yake ndiyo leli yenye ncha ngapi? 4 1 1 4. Na jina la 5 ambalo ni 4 na 5, ukizitumia ndiyo zenye uwezo wa kutengeneza mawasiliano ya namna yoyote. Yaani unaweza kufanya mawasiliano au unaweza kwenda mahali popote kwa majina haya. Na haya ndiyo majina yanayosukuma nguvu ya upepo. Ndiyo majina Nabii Suleiman aliandika katika jamvi lake, likawa linaweza kumpeleka mtu mahali popote. Siku moja Nabii Suleimani alikaa na kundi la watu, wanazungumza, wanasikiliza elimu ya dini kwake. Mara akashuka Malakul Mauti, Israel akashuka pale, akawa anasalimiana na Nabii Suleimani. Lakini wakati anaongea Nabii Suleimani, macho yake sana yalikuwa yanamtazama mtu mmoja. Alimtazama yule mtu mpaka akajenga hofu. Alipotoka yule kiumbe, yule mtu akamuuliza Nabii Suleimani, kwani yule nani? Mbona mimi alikuwa ananiangalia sana? Akaambia yule ni Malakul Mauti. Sema yule ni Malakul Mauti. Sasa mbona alikuwa ananiangalia sana? Anasema inawezekana una alama ya kuchukuliwa katika majina yake ya leo. Akaambia hapana, kwa hoja hiyo baba niondoe tu mimi hapa, nifuku hapa, nitoe hapa. Unataka kwenda wapi? Anasema nipeleke India, hapa mimi siwezi kukaa. Yaani yule akirudi tena hapa kwako inawezekana mimi ndo nitaondoka. Nabii Suleimani akauamrisha upepo, kile kitanga au kijamvi au lile jamvi alilokuwa anakalia, akaambia yule kaa kwenye hilo jamvi, akakaa, akaliamrisha tu pale jamvi likainuka likampeleka India. Baada ya dakika 3 tu akawa yuko India. Amefika India, hajakaa dakika 5, wakati jamvi lishaondoka, yule kiumbe aliyekutana naye kwa Suleimani akawa yuko mbele yake. Sasa anajiuliza, kafikaje hapa? Ambia bwana vipi, mbona uko hapa tena na tulikutana kule? Anamwambia naam, mimi ni Malakul Mauti, nimekuja hapa kwa kazi moja tu. Amuuliza kazi gani? Nimekuja kukutoa roho. Ambia kwa nini hukunitolea kule? Anasema ndio maana nilikuwa nakuangalia sana, kwa sababu katika listi ya watu niliotakiwa kuwatolea roho India ulikuwa wewe. Sasa nashangaa uko pale, ningekutoleaje roho pale? Ilikuwa napata shida, Mungu ananipa kazi ngumu ya kuonyesha nafanya hapa jambo nafanya kule, alafu nakukuta hapa, alafu ni mbali. Nashukuru sana kwa kufika hapa, wacha nimalize kazi yangu. Akamng'oa roho. Jamvi lile, iko dua ya jamvi la Nabii Allahi Suleimani likiandikwa kwenye kitu kama mkeka au likaandikwa kwenye kitambaa, wallahi billahi tallahi, likitandikwa hapa mkaambiwa mvuke, kama mchawi huvuki, huvuki. Yani ukikanyaga utanasa pale pale. Na nguvu hii kama ilivyo kwenye majina Mwenyezi Mungu yamesomewa kwenye mafuta ya silver oil. Haya majina yote yamesomewa, na mkitaka kuamini ili jambo nataka nilifanye kesho. Kesho nitamuomba bwana mwenyekiti aweke tone moja la mafuta kwenye kiti, alafu kila mtu atie nia kukaa. Kama mchawi huinuki, kiti sikile, wallahi hutainuka kwa gharama yoyote. Mnataka kuamini hilo? Kesho tufanye. Wanaotaka kesho mapema hapa. Huinuki. Si kiti cha plastiki kila unaweza kukiinua tu hivi, utakaa pale kama umewekwa jiwe la kilo 600. Ndugu zangu, ya kusema ni mengi, muda ni mdogo. Naomba niwaambie yafuatayo. Mafuta ya silver oil bado yapo.
Kidogo yamebakia. Mke wangu yapo haya hivi, sije nikaita mtu kumbe sio mke wangu. Yuko wapi? Ah, yule pale. Mke wangu yapo haya yapo. Yapo eh? Haya yanapatikana wapi? Kwenye gari. Haya inshallah nenda leo kwa sababu ya jambo hili na tunataka tuingie kwenye dua. Naomba wanaotaka mafuta waende kwenye gari haraka haraka, alafu tuingie kwenye dua. Ambao jana hawakupata leo wanataka mafuta, kimbia kwenye gari pale haraka sana, alafu turudi kwenye dua. Bei ni 20,000 ile ile. Nenda pale kwenye gari, wale wachache waliobaki ambao hawakupata mafuta jana, leo tumewapa ofa. Nenda kachukue 20,000 yako, nenda kachukue mafuta kwenye gari, alafu tuendelee na dua. Wakati hao wachache wanakwenda kuchukua mafuta, wengine tunaendelea na dua. Lakini kesho nataka mafuta haya yaanze kuwaweka watu kwenye kiti. Mwenyekiti, mimi nadhani hii ya leo initoshe. Leo sitaki kuwa msemaji, leo nataka dua ifanyike angalau kwa dakika mpaka saa 1 kamili, kuna karibu dakika 45. Hizi tuzitumie kwa ajili ya dua biidhnillahi karimu inshallah. Alafu baada ya hapo tuweze kuagana, kesho tuje tumalizie jambo letu. Lakini kesho asubuhi huduma za matibabu na kuwaona wagonjwa zinaendelea. Kesho asubuhi huduma za kuwaona wagonjwa na kufanya uchunguzi zinaendelea. Leo kila aliyekuja pale alifurahia, maana tumemchunguza A to Z mpaka nakuuliza, baba, kwani wewe unaishi na mimi? Mimi siishi na wewe, ila mimi nina njia za kukutambua una tatizo gani. Kwa hiyo niseme tu huduma zinaendelea na kuingia kwenda kumuona daktari, kufanya vipimo vyote vya kibiolojia na sivyo vya kibiolojia, utalipia shilingi 5,000. Nafasi hii ni ya kwenu watu wa Katavi. Kama unafanya ubakhili kwa maisha yako, dhiki zinazokuzunguka kwa 5,000, wewe sasa hutamani kubadilika na kubadilisha maisha yako inshallah taala biidhnillahi karimu wa billahi tawfiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.